Na ambayo inachezwa mapema kweli kweli siku ya leo, vikosi vya timu zote mbili vikiwa vinatoka lakini vile vile pia wanawaamkua ndugu zao na unaweza kusema pia wenyeji katika mchezo leo. Kagera Sugar Super Nkurukumbi kutokea hapa Kaitaba mkoani Kagera, kijua kinaonekana kikiwa kinachomoza kwa mbali hivi kweli kweli za mashabiki mbalimbali wa mchezo wa kabumbu. Hussein Athumani ndio mwamuzi wa mchezo wa leo, mwamuzi akivaa kitambaa cha unahodha na amekabidhiwa usinga siku ya leo. Mfumo ambao anatumia wenyeji ni ule 4-4-2 kwa maana ya washambuliaji wawili pale mbele, Ali Nasoro Idi kwani Kagera tayari wameshapata picha ya kumbukumbu. Mfumo ambao wanautumia Mbeya City na yenyewe pia ni ule ule 4-4-2, Juma Luzio Ndanda akiwa mbele pale pamoja. Tazama pia namna ambavyo wamekutana kwenye michezo hivi karibuni. Mwamuzi wa kati anapuliza kipenga kuashiria kuianza safari ya dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kagera Sugar Super Nkurukumbi dhidi ya Mbeya City. Toza ushuru pale kutoka jiji la Mbeya, kama wasemavyo kule Kenya, mpira wa ikabu, nyunyiza cross ndani kule, namna gani anacheza uzuri mle mlango na ukamata tena hapa mpira. Ulinyunyizwa ule mpira kama mzaha hivi. Chini Said na alipita pia African Sports ya Tanga na msimu mzuri kweli kweli katika msimu uliopita. Nafasi kwa Kagera Sugar, ingiza mpira ndani, namna gani mabatizo ule mpira unakwenda nje. Asalale. Nafasi hiyo, ingiza mpira ndani, Dickson Mhilu unakwenda unagongwa na Juma Shamvuni, mpira ule unakwenda nje. Zanini moja mbili tatu, ingiza kona ndani ile. Namna gani hapa bado mpira unakwenda kuondoshwa katika eneo la hatari. Akipata sare kule Lindi dhidi ya Namungo. Mpira mrefu ule sasa anakuja Kipao kwenda kucheza ule mpira. He! Namna gani tena hapa? Abdallah Mfuko. Abdallah Mfuko anaonekana kuna mkono ule ameurusha. Kuna mkono hivi ameurusha Abdallah Mfuko, yeye na Ikobela anaucheza na kichwa ule mpira, moja mbili tatu, tandika bakora namna gani ule mpira umekataa. Kenneth Kunambi chanja mpira mrefu juu sasa, control nzuri Frank Ikobela ametengewa Richardson Ngondi, ingiza mpira ndani namna gani, bado anasimama uzuri sana Steven Dua, zamani Namungo. Sasa kuna mchezaji mmoja huko chini, lakini bado Mbungi anacheza, nyinyiza cross ndani, unachezwa na kichwa ule mpira namna gani hapa, bado mpira uko ndani ya dimba sasa umekwenda nje. Mpira uzuri kweli kweli anakocheza Kibirige Jackson. Said Kipao kata mpira pembeni, uzuri kweli kweli kwa Timo, amefika uzuri tena, anagongewa Umwenga, umechezwa mpira katikati ya dimba sasa, Abdallah Mfuko kata mpira mmoja mzuri kweli kweli juu kule sasa, Juma Shemvuni anaucheza uzuri, haujaondoka sawa sawa. Mhilu Dickson bado anapunguza wa kwanza, tia cross ndani, pasi moja nzuri kweli kweli, anakunjwa mtu hapa namna gani, pasi ya kurejea nyumbani baada ya kushoot mbele, lakini pengine ni ujengezi wa mipango na shambulizi, anakwenda kulala manuari uzuri kweli kweli na kucheza mpira kuondoka ndani kule sasa, nyinyiza cross ndani ile, namna gani unacheza mpira na kichwa na Poki Mwakinyuke. Ali Nasor hey. Amegusaika ndani namna gani anacheza mpira mlango na ucheza ule mpira na uondosha, hujaondoka uzuri sawa sawa. Kama mzaha hivi. Hii ndio jaribio ambalo wamelifanya. Utaona Jackson Kibirige aliukata ule mpira uzuri kweli kweli baada ya kazi nzuri ya ujenzi. Umegongwa mpira kama ulivyokuja. Abeid Athumani anaucheza na kichwa ule mpira na anakaa chini. Tafsiri yake ni kwamba ukitazama kwa namna ambavyo picha nime Timoth babatizo ule mpira. Ucheza mpira ule umebatizo ukuta umekwenda nje. Hapa kuweza kufidia muda ambao utakuwa umekwenda matiti. Biligengiza mpira ndani ule sasa. Tandika ile namna gani anacheza uzuri mlinzi. Bado anakwenda anaondosha mpira katika eneo la hatari. Dickson Mhilu haraka ukuta ule mpira Juma Luzio Ndanda. Ndanda ingiza cross ndani na anakaa uzuri sana Said Kipao. Kwenda kucheza mpira haraka haraka na kuondosha katika eneo lake la hatari. Kapama Nasor kuondosha katika eneo lake la hatari. Kapama Nasor. Yes, kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa dakika 45 za kipindi cha kwanza, raundi ya tatu ya ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, NBC Premier League. Mchezo huu ambao unakutanisha Kagera.
Yasiende kama ambavyo yalivyokuwa yamepangwa. Kipenga cha mwamuzi kinapulizwa hapa kuashiria kuanza safari ya dakika 45 za kipindi hiki cha pili. Karibu sana kwenye matangazo ya papo, matangazo ya Kirindima katika lugha adhimu ya Kiswahili. Ninayekualika kwenye matangazo haya mimi naitwa Hassan Ahmed, nami nitakuwa sanjari kabisa na wewe Ali Nasor Idi Ufudu yupo kwenye eneo la kuotea hapa Kaitaba. Mambo ni shwari. Haya, amewahi mpira ule, ingiza cross majanga ndani kwa Nasoro Kapama, atafanyaje? Anakaa uzuri sana. Mlinda mlango alitokea na kucheza na hesabu za Nasoro Kapama, akawa yeye wa kwanza kwenda kucheza. Liko pamoja wanakwenda nje. Miongoni mwa wachezaji ambao wamekwenda nje ni pamoja na Abedi Athuman. Nasoro, mipango inaanza uzuri kweli kweli sasa kwa Kagera. Nyunyiza cross ndani ile, inacheza uzuri sana mlinda mlango. Nasoro, mipango inaanza uzuri kweli kweli sasa kwa Kagera. Nyunyiza cross ndani ile, inacheza uzuri sana mlinda mlango. Kapama, pasi mbonyezo ile imebonyea bonye. Haya, 1 2 3, Baraka na Isusile! Namna gani mpira umekwenda kucheza katika nyavu za uwani zile. Mwamuzi ameshaamuru mpira uchezo ule sasa, nyunyiza cross ndani, namna gani anacheza? Anaguswa mlinda mlango, tafsiri ya mwamuzi ni madhambi yale. Ameweka mpira mrefu ndani kule. Mawe! Ule mpira umechagua kwenda pembe. Naam, ndio maneno yangu yanapata ithibati na picha ambazo tunaziona. Anakokotwa moja ya wachezaji wa Mbeya City, kama nimemwona vizuri atakuwa ni Eliud Ambokile, na hii inakuwa ni mara ya pili Eliud Ambokile anakaa na analazimika kutolewa nje, pengine yudhofu hali yake taban. Peter Mapunda, kama nimemtazama vyema, jazi nambari 19 au kwa Kiswahili chepesi jezi nambari 19. Peter Mapunda ndo ameingia. Ingiza cross ndani ile, namna gani hapa? Wanaondosha mpira katika eneo la hatari. Amesharusha mpira tayari sasa, jaribu kuingiza ndani ile, namna gani anacheza mlinda mlango unamtoka na ucheza tena, wanauondosha mpira katika eneo la hatari. Fanya nini Kapama? Mwenga kwenda nje ule mpira. Kapama jinsi ni dunia Yusuf. Nafasi hiyo namna gani hapa, anakauza anatabuka mtu namna gani hapa, mwamuzi anasemaje? Anapuliza kipenga akisema yale ni madhambi ya dhahiri shahir na bila ya ajizi, yanakwenda kwa faida ya timu yangu. David Mwasa moja, jaribio litakuwaje? Nasoro Kapama. Kapama namna gani? Nasoro, mpira unakwenda nje. Anajaribu kumkomba mtu Ikobela Frank, ingiza ndani kule, namna gani? Anakamata uzuri kweli kweli mlinda mlango. Na Meshaka Abraham kama anakwenda anakataa hivi, inaitwa namupa na Munyima. Mwalianzi Peter Samson anawekwa chini, nani ya kisanduku? Mwamuzi anasema hakuna madhambi. Ule mpira Frank, pasi moja kwa moja kwa Saidi Kipao. Mambo mengi kweli kweli, nzuri ile akifanikiwa, lakini ikitokea bahati mbaya hadithi inakuwa kubwa kweli kweli. Wanagongeana uzuri sana vijana wa Mbeya wa Kagera Sugar. Nafasi hiyo atafanya nini? Apige vipas, ameweka sawa sawa, namna gani hapa? Namnapoteza nafasi ile, tayari kibendera cha mwamuzi kimetikiswa kile. Peter Samson Mwalianzi nilimwombea ikiwa vipas kama ambavyo yeye aliomba. Tambariza huku kwa Frank Ikobela. Frank Ikobela, 1 2 3, baiskeli ameutupa ndani, Ndanda babatiza ule mpira. Oh! Wanapambana kweli kweli vijana wa Mbeya City, anautenga mpira pembeni. Haya, Peter Mapunda namna gani? Peter Mapunda alifanya haraka, pengine ambazo zimeongezwa dakika moja tu itakuwa imesalia, ama unaweza ukasema sekunde ndizo ambazo zimesalia. Mbaraka Yusuf Abeid, Abeid ingiza ndani ule mpira, 1 2 3, nini kitatokea? Ajaribu kutenga tena, bado Peter Samson Mulianzi unakataliwa ule mpira. Tanzania Bara NBC Premier League, na mfirimbi ya mwamuzi inapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa dakika zote 90, lakini vile vile pia wamekubali kupata sare katika mchezo wa leo. Takwimu za dakika zote 90 Mashuti yaliyolenga lango utaona ni mashuti mawili dhidi ya mashuti matatu yasiyolenga lango, mashuti sita dhidi ya mashuti mawili, kona moja dhidi ya kona mbili. Lakini pia utaona foul 15 dhidi ya foul 20, wameotea mara sita dhidi ya mara sifuri. Kadi za njano zimetoka mbili kwa Mbeya City. Full time katika dimba la Kaitaba hapa Kagera, Mbeya City 0 Kagera Sugar 0.